Karibu tuendeleze makala yetu kuhusu ulimwengu wa masoni na jinsi dunia inavyoendeshwa. Katika makala iliyopita tulisha sehemu inayosema hivi: kiongozi yeyote wa upinzani anayefuata ni lazima atekeleze matakwa ya kimasoni, na njia bora ya kufanya hivyo ni kuhakikisha kiongozi mwenyewe ni masoni. Na kiongozi aliyepingana dhidi ya Waingereza hakuwa mwingine isipokuwa ni George Washington. Karibu kwa mwendelezo. Mnamo tarehe 4 ya Julai mwaka wa 1776, tamko la uhuru lilitangazwa. Tarehe 17 Oktoba mwaka wa 1781, hatimaye Waingereza walishindwa na kuyasalimisha makoloni kwa Wamarekani, na taifa la mwanzo la kimasoni likazaliwa, taifa litakalowakilisha umasoni katika kila njia. Alama ya kuwepo umasoni ndani ya Marekani inaonekana wazi kwenye sarafu ya dola ambayo inabeba picha ya rais wa mwanzo wa kimasoni George Washington ndani ya ulimwengu, na picha ya kimasoni itwayo jicho moja linaloona kila kitu. Kumbukumbu zinaonyesha kwamba udhibiti na uharibifu wa maoni ya kisiasa ni zana kuu inayotumiwa na wamasoni katika kushikilia nchi na mataifa. Pale tu watawala na wanasiasa wa nchi watakapodhibitiwa, basi sheria na mfumo wa siasa unaweza mara moja kubadilishwa kwa mujibu wa matakwa yao. Hata hivyo, kuutawala mwili haina maana kwamba umeitawala akili. Wamasoni wanaelewa kwamba mipango yao ya serikali moja inafungamana moja kwa moja na kuwalainisha watu katika matakwa yao, na hivyo kudhibiti upinzani kutokana na yale wanayoyafanya na tishio kubwa dhidi ya mipango yao na akili iliyo na fikra huru. Hili kwao ni tishio kubwa kuliko hata jeshi au sheria. Ili kudhibiti tishio hili ni kufanikisha malengo yao, Wamasoni wametengeneza mpango wao wa hatari usiowahi kutengenezwa hapo kabla, mpango ambao utatawala kila nyanja ya mwanadamu. Maisha yako na zana wanazotumia dhidi yako zipo ndani ya nyumba yako mwenyewe, zikikuburudisha wewe pamoja na watoto wako, na kidogo kidogo zikikutawala bila wewe mwenyewe kulitambua hilo. Ndani ya jamii ya leo, watu wanatumia muda zaidi na zaidi katika vyombo vya kisiasa, runinga, sinema, michezo ya kompyuta, tovuti, michezo na vipindi vya ulaghai na miziki iliyoenea imeganda ndani ya maisha yao. Vyombo hivi vya habari kwa nafasi kubwa vinatumika katika kuweka msingi wa kuamua uoni wa mtu kwa ulimwengu na kila kilicho mbele yake. Hivyo kila mtu anapodhibitiwa na vyombo vya habari kama hivi, bila shaka ataathirika na nguvu za kutawaliwa. Na kwa kweli idadi kubwa ya watu duniani inaathirika na fikra zao, na hili hakika ndilo Wamasoni wanaloendelea kuvumbua. Hakika Wamasoni wanatumia vyombo vyao vya starehe kushurutisha watu katika namna zao za fikra, imani waziwazi au kwa kujificha. Taratibu wanazotumia zinatofautiana, lakini lengo lao likiwa ni hilo hilo, kuingiza imani zao na madhumuni yao kwako wewe, namna ambavyo unaanza kuwafikiria kama ni watu wako. Ushahidi wa kuwepo kwao ndani ya starehe maarufu umeenea kila pahala. Ushirikishwaji wa Wamasoni ndani ya uzalishaji huo sio jambo geni. Hail ni miongoni mwa watunzi wa zamani, Wolfgang Amadeus Mozart, ambaye yeye mwenyewe ni Mmasoni, ametengeneza muziki ambao ulikuwa na uonekano wa waziwazi wa umasoni. Muziki huo umetungwa kutokana na hadithi iliyochukuliwa kutoka kwa Wamisri wa kale Avisas na Krasi. Haki za wapagani katika hadithi za kutungwa za kale za Misri za Kabala ni miongoni mwa sifa kuu za kimasoni. Ni kutokana na asili hii ya Kimisri ndiyo ikapatikana alama shina la jicho moja. Ushahidi wa kuwepo pia kwa Wamasoni unapatikana sana ndani ya muziki maarufu ya sasa. Kwa mfano, Michael Jackson ambaye anatambulika kama ni mfalme wa pop, anasifika sana kama ni mburudishaji wa wakati huu. Pia alikuwa anazalisha na kuuza nyimbo nyingi na albamu nyingi kote duniani, lakini pia anaweza kuunganishwa na umasoni. Gamba la albamu lake la Dangerous lina sifa ya kushangaza kwa kuwa na alama ya jicho moja, na pia kuna picha mfano wa maji ya mto yanayowaka kwa moto. Inaonekana kwamba yeyote anaingia ndani ya maji hakika atatumbukia ndani ya moto. Gamba pia lina mafumbo ya picha ya mtu mwenye kipara kama Aleister Crowley. Yeye mwenyewe alikuwa ni mmasoni na baadaye akawa mlokole na kuandika kitabu Sheria Mpya ya Mwanadamu, ambacho kimeeleza ndani yake kwamba siku moja kitachukua nafasi ya Qur'ani kama ni sheria ya mwanadamu. Ulinganisho huu baina ya umasoni na mafumbo hauishii hapo.
Uzalishaji wa muziki uliodhibitiwa na Wamasoni unaingiza vitendawili vyenye ujumbe wa kishetani. Uchezwaji wa kuanza mwisho kuja mwanzo, backtracking, ni njama zinazotumiwa katika kuhifadhi ujumbe ili kufanya kuwa na sauti ya muziki katika namna ambayo zinatambulika pale tu zinapochezwa kwa mtindo wa mwisho kuja mwanzo. Pale inapochezwa kwenda mbele, msikilizaji hataelewa hata kidogo ujumbe unaochezwa. Ingawa msikilizaji hatakuwa makini kwamba akili yake inakamata ujumbe asiyouelewa. Lakini katika siku za mbele ujumbe kama huu unaweza kuhifadhiwa ndani ya akili ya mtu na unaweza kuathiri tabia za mtu ama maamuzi yake. Katika namna nyingi, uchezwaji wa muziki wa kuanza mwisho kuja mwanzo ni mfumo wa kumfanya mtu atende mambo bila kujitambua na ni mfumo wenye kuharibu mara moja. Mfano wa mwanzo uchezwaji huu ni kutoka kwa msanii wa kike aitwaye Madonna. Unapatikana katika albamu yake maarufu kwenye nyimbo ya Like a Prayer. Hata hivyo, kama utakavyosikia, sio Mungu anayeonekana kuimbwa katika nyimbo hiyo, bali ni shetani. Unapochezwa kwa mtindo wa mwisho kuja mwanzo, maneno ya "a shetani tuitike" yanasikika waziwazi. Pia alama ya jicho moja imetumika miongoni mwa video za nyimbo zake Madonna, ambapo jicho moja linaonekana likitoka katika kichwa chake. Pia anaonekana ndani ya video ambapo amesimama katika maandishi. Uchunguzi wa karibu unaonyesha kwamba maandishi haya ni ya Kiarabu katika lugha ya Qur'ani. Mfano mwingine wa uchezwaji huu unapatikana katika kundi la The Eagles na nyimbo yao inaitwa Hotel California. Maneno haya yanapochezwa kwa mtindo wa mwisho kuja mwanzo, yanasikika maneno haya kwa uwazi, ndiyo shetani, na pia hadithi yake yenyewe ni ya kishetani. California hapo sio hoteli bali ni mtaa ndani ya Marekani unaoitwa California. Ni katika mtaa huu ambapo makao makuu ya kanisa yalipatikana, lakini sio aina ya kanisa ambalo mtu anaweza kufikiria, bali ni kanisa ambalo baadhi wameliita kanisa la shetani, lililoongozwa na kuanzishwa na Anthony Sansi Delvi, mwandishi wa Biblia ya kishetani. Inaonyesha mafundisho ya kanisa hili yamekuwa ndio imani ya watu maarufu katika uzalishaji wa bidhaa za starehe kwa waimbaji wote kuanzia rock hadi mainstream. Wengine wamefikia hatua ya kuzalisha imani za kanisa hili. Miongoni mwa mjumbe anayetuhumiwa kuhusika na kanisa hili ni mwimbaji wa Rolling Stone anaitwa Mick Jagger, aliyeandika nyimbo ya Sympathy for the Devils. Inaonekana kwamba kile kilichoanza ni kama jumuiya ya Wakristo, baadaye ikabadilika na kuwa ni dini iliyorisiwa hata kwa Wakristo, na sasa ina sifa za kishetani zilizochanganywa ndani yake. Ulimwengu wote wa burudani umegandana na ushahidi wa kuwepo kwa Wamasoni waziwazi au kuzitangaza imani zao kwa fahari kabisa. Usikose mwendelezo wa makala hii kuhusu ulimwengu wa Masoni na jinsi dunia inavyotawaliwa. Na hii ni HMG Africa, Back to Africa Movement.